2020 tunaelekea kumaliza mwaka na leo tupo na mrembo mwanadada mtanashati kama unavyomuona, namzungumzia Nini Official, mdada ambaye anafanya muziki kwa muda mrefu, lakini pia ni mdada ambaye yupo kwenye mainstream ameweza kumaintain. So Nini, mambo?
Poa.
You good?
I'm fine.
Anyway, tuanzie kwenye muonekano wako. Before tulikuwa tunaona ulikuwa unapenda kuvaa nguo bila sidiria. Nowadays tunaona unaivaa. Nini hasa kinafanya uvae?
Mimi nguo nikiona ina uhitaji wa kuvaa sidiria navaa, nikiona haina uhitaji sivai.
Lakini ulikuwa uvai kabisa.
Nilikuwa navaaga. Sema tu, yani unajua binadamu most of the times vilivyokuwa vina trend ni ambako nilikuwa sivai, lakini mimi nguo ambayo nikiona ina ulazima wa kuvaa nitavaa. Nikiona nguo hii nikivaa sidiria haitonikaa, siwezi kuvaa.
Na juzi tumeona mpost picha ukiwa umevaa nguo ambazo hatujazoea, ukiwa umevaa, nazungumzia ulikuwa umevaa bikini na kidudu umekiposti.
Ile sio bikini.
Ni nini?
Ile ilikuwa tu ni pant ya kawaida, lakini watu wengi wamehisi ni bikini kwa sababu ile picha ilipigwa kwa pembeni. Kwa hiyo maungo yalikuwa yanaonekana, lakini it wasn't a bikini.
Lakini hatujazoea kumuona Nini ambaye anapost picha kiasi kile. Ni kipi kimekufanya hivyo? Ni stress za muziki, stress za maisha au ni kipi hasa?
Hapana, sio stress, ni picha tu ambayo ile ni fashion portrait ambayo nilipigwa, ni project ambayo nilikuwa nayo na mpiga picha ambaye ni anapiga picha za fashion. Kwa hiyo that's why umeona sio picha kama za kawaida ambazo huwa napigaga. Kwa hiyo yeah, ilikuwa tu ni kwa ajili ya project ya kazi, that's all.
Ena project is it? Hiyo project inaitwaje? Labda na photographer ni nani ambaye tunaweza tukamtafuta tukajua ni project ipi ambayo inafuatia?
Project ya anaitwa The Mike Picture. Anaitwa Mike.
The project inaitwaje? Ni project ya movie au?
Sio ya movie, just photo shoot.
Of course najua tuna wimbo unaitwa Niambie, na ni wimbo ambao wengi tunautazamia kwa jicho la tofauti. Je, ile picha kuna uhusiano hiyo na hiyo nyimbo?
Hapana, haina uhusiano kabisa.
Tuambie basi ni project ya kitu gani ambapo tuwe aware, kwa sababu media ndio kitu ambacho kitakufanya ukae sawa. So tuambie ni project gani?
Ni project kama nilivyosema, mimi na Mike ni mpiga picha mzuri sasa hivi, anafanya projects nyingi tofauti tofauti. Alini approach akaniambia nini nataka tufanye photoshoot, lakini sio zile za kawaida ambazo unapigaga. And of course yeye ni mtu ambaye anapiga picha za fashion, mamodo pia, unajua. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, sio picha ambayo labda let's say mtu anaona nimeonyesha maungo yangu ya ndani ya kitu cha ajabu. No. It was just a very normal picture.
Lakini pia kuna post ulikuwa umeandika kama unanichukia is it, eh? Nikumbushe vizuri.
Sasa kama unanichukia mimi inanihusu nini?
So ndio maana nikasema unaonekana ni mtu mwenye stress sana kwa muda huu ndani ya miezi mitatu.
Mimi sina stress. Yaani sina stress, alafu ni mtu ambaye huwa sipendagi kuruhusu stress zinitawale. Kwa sababu mtu ukishakuwa stress, yani ukishakuwa stressed, ukisharuhusu stress unaanza kwanza kufanya vitu ambavyo ambavyo hujawahi kutegemea.
Na ndio maana tumehisi upo kwenye stress kwa sababu hatujazoea kumuona Nini akipost picha za muundo huo.
Haihusiani kabisa na kuwa stressed kabisa.
Okay, fine, tuongelee tamasha tarehe 26 mwezi wa 12. Ni tamasha ambalo lina wasanii zaidi ya 60. Wewe kuwepo kwenye hilo tamasha unajiona wapi?
Kiukweli kwanza nahisi ni najiona kwanza ni mwenye bahati kama walivyosema, ni watu wasanii wengi sana, alafu kuwa included kati ya hao wasanii ni jambo la baraka. Pia nahisi utakuwa ni mwanzo mzuri kwangu kwa mwaka 2021. Of course ni 2020, lakini naamini pia itanifungulia mimi milango mizuri na mikubwa zaidi kwa mwaka 2021. Kwa hiyo najiona mwenye bahati sana.
Sawa. Pia tumeona kuna wasanii wa kike wachache. Wewe unahisi kilichokufanya wewe uwe nominated au uchaguliwe kushiriki ndani ya wasanii 60 ni kitu gani hasa?
Mimi naamini kwamba waliangalia, unajua mimi siwezi nikasema wao wameangalia nini, lakini mimi naamini kwamba mimi ni msanii mzuri, nina kipaji and kuna kitu wamekiona mpaka wameniita hapa. Kama ulivyosema kuna wasanii wengi, lakini wameamua niwe miongoni mwa wasanii 60. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na ninashukuru kwa sababu wameona uwezo wangu mpaka wameniita hapa.
Sawa. Saa hizi kumekuwa kuna wimbi la wasanii wa kike kuacha mziki. Tukuone kwenye ile top 3 ambao wataacha kwa sababu alianza Vanessa Mdee akafuatia Karen. Je, vipi kuhusu wewe?
I say mimi kuacha swala kuacha muziki sitaki kuliongelea sana kwa sababu unajua kila mtu ana sababu zake. Kila mtu anakuwa na sababu zake, and kwa upande wangu mimi bado kidogo muziki unanidai sana. Kwa hiyo swala mimi kuacha muziki kwa sasa hivi hapana.
Of course mziki unakudai, lakini tunavyojua mziki haulipi kama unavyolipa, kwa sababu Nini hatuoni unafanya show, ni kitu gani kinafanya uishi mjini?
Hivi wasanii tuna means nyingi za kuingiza hela. Ukiachana tu na shows, kuna ma digital platform ambayo sasa hivi ndo naamini kwamba wasanii 90% wanategemea hela kupitia digital platforms. Mimi na YouTube channel yangu ni sio kubwa, lakini alhamdulillah inanisogeza. Na management pia ambayo inasimamia, inanifanya mimi niishi maisha ninayoishi. Kwa hiyo
Tuzungumzie hapo hapo kwenye management kwa sababu nilikuwa nasubiri usogee. Kuna interview ambayo ulifanya kwamba ulitoka kwenye management ya kwanza na upo kwenye management mpya, si ndio?
yeah.
And utoaji wa ngoma umekuwa tofauti na kule ulipokuwa. Kule kulikuwa kuna mapenzi zaidi kuliko huku, au ni nini hasa au tofauti wa management ya kwanza na management hii?
Management yangu ya sasa hivi naweza nikasema kwamba ni watu ambao the way tunavyofanya kazi ni tofauti. Unajua kila sehemu ina plan yake, kila sehemu wana strategy zao. Nilipotoka mwanzo nilikuwa na deal na watu wa aina tofauti na huku na deal na watu wa aina tofauti. Kwa hiyo hata ule mzunguko let's say wa kazi pia lazima uwe tofauti kulingana na sehemu ambayo niliopo sasa hivi. Lakini all in all narudia tena kusema nilipotoka namshukuru Mungu na nilipo namshukuru Mungu zaidi, kwa sababu watu wengi wamemjua Nini kupitia huku nilipo sasa hivi. Kule kweli watu walinifahamu, sawa, walinitambulisha, lakini kwa huku nilipo sasa hivi watu wengi wamezidi kumjua Nini. Kwa hiyo I think yeah,
Unataka uniambie kwenye management yako ya kwanza kilichokufanya tukujue ni mapenzi lakini sio muziki.
management yangu ya kwanza ilikuwa ni MJ Records. And management ya kwanza MJ Records sikuwahi kudeal na kimapenzi na mtu yoyote. Sisi tulikuwa tunafanya kazi, tulivyoona kwamba mkataba hauna, yani unajua zile hatuwezi kuelewana vizuri, then mimi nikaamua kwenda sehemu nyingine ambapo ndio nilipo sasa hivi. Kwa hiyo yeah,
Anyway, umependeza na tunaona hiyo style ni wasanii wengi wa kike sasa hizi wanaifanya. Kwa nini nao umekuwa unaiga na hujataka kufanya wewe kama Nini?
mimi style yangu bwana, this is Nini. Watu wengi wanamjua Nini hivi. Mimi sio mtu wa mawigi, sio mtu, mimi sipendagi kuvaa mawigi. Mimi mara nyingi huwa na low cut.
Wao wamekukopi.
Naweza nikasema nimeinspire watu wengi. Oh, ndio kweli, kwa sababu mimi sijawahi kusuka. Mimi ni mtu ambaye sipendagi kusuka, sipendagi kuvaa mawigi. Always nywele zangu zinakuwa ni low cut.
Yeah, of course, tarehe 27 una tamasha lingine ambalo kiingilio ni buku tatu. Kwa nini buku tatu na Nini sio mtu wa buku tatu kwa level yake anaoishi?
Tanzania ina watu wengi milioni huko, na kila mtu ana level yake ya maisha, unajua eh? Kila mtu ana level yake ya maisha. Tunafanya hivi, mimi I believe wamefanya hivi ili pia kusaidia wale watu ambao uchumi wao kidogo uko chini waweze kufanyaje? Waweze na wao kupata burudani. Unajua kuna watu matamasha, unajua kuna matamasha mpaka mpaka 50,000. Kuna watu hawawezi ku maintain na kusustain na hiyo hela, lakini unakuta kama hivi sasa hivi 3,000, hata mtu yule kipato cha chini hata ajichanga leo buku, kesho buku, kesho kutwa buku tatu, imeenea basi.
Sawa, Nini ni mtu ambaye yupo kwenye mahusiano lakini hayupo, yupo kama hayupo. Tumeona una bank sana na YZ. Nini hasa kinachoendelea?
Wise ni mshikaji wangu sana, yani sana, nikisema sana ninamaanisha sana. Ni mshikaji wangu wa muda mrefu, ni mtu ambaye tunasaidiana sana kwenye kazi, ni mtu ambaye tunasapotiana. Yani he's my best friend kwa kweli, kwa sababu ni mtu wangu wa karibu mno. Lakini ni mtu ambaye ana mahusiano yake na mimi ni mtu ambaye nina mambo yangu tofauti kabisa na Wise. Kwa hiyo hivyo
Una mambo yako au una mahusiano yako?
nina mambo yangu.
Yaani hauna mahusiano sasa hizi?
Sina.
Nini upo mjini hapo hauna mahusiano inakuwaje? Alafu wewe mtu wa mjini, wewe ni pisikali, mtoto mrembo, mtoto ambaye anahitaji matunzo, anaishije sasa?
Kuwepo mjini sio lazima kuwa na mahusiano. Mimi sitaki mahusiano, sina mahusiano na sihitaji mahusiano. Kwa hiyo nikiona ni muda sahihi wa mimi kuwa na mahusiano, then nitaenda nitakuwa na mahusiano.
Asante kwa muda wako.
Asante.
Karibu tena.